Na kwingineko, serikali imeombwa kuwekeza zaidi katika mbinu za kukabiliana na utovu wa usalama mitandaoni ili kuhakikisha kwamba waliowekeza katika sekta ya mawasiliano wamenufaika. Wakizungumza katika kongamano la siku 3 kuhusu teknolojia ambalo linafanyika katika kaunti ya Mombasa, wadau katika sekta hiyo wametaka kuundwa kwa sheria zinazolingana na changamoto ibuka katika ulimwengu wa utandawazi. Aidha, kuongezeka kwa nyaya za data nchini kumetajwa kama afueni kwa wanaotumia mitandao kujipatia ajira na mtaji, wakisema wanatarajia serikali na kampuni za mawasiliano kupunguza ada ya data ili Wakenya wengi waweze kumudu ada ya data nchini.
Becomes very, very key because right now, when you look at Kenya, we still have a very big population that are not really connected. So initiatives ideally should be made, particularly just to lower the barrier of entry and just to make this more affordable so that people can gain more access. When you look at even areas like education, particularly when we had COVID, areas in marginalized communities in Kenya were not able to access virtual learning. Why? Because access was also a challenge. So yes, I agree. Some of the things that we are having conversation about is how can you also make effective strides, and how can we as a country make effective strides just to lower this. Now we're also looking at 5G. 5G is now the future, right? What does that mean for us as a growing country, as a growing economy? So those are some of the areas that we feel is important also just to be considered. And that's why we're having this conference, so that we can convince stakeholders, exchange ideas, discuss where we're going as a country, and be able just to craft an effective way forward.